Leo hii tuko katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341. Mradi ukiwa unaendelea vizuri hivi sasa mtazamaji, tukifikia zaidi ya asilimia 4 hivi sasa. Mtazamaji, kazi inaendelea na ndivyo ambavyo tunajionea hapa. Leo hii mtazamaji, katika kipande hiki cha tano, shirika la reli Tanzania TRC linapokea ugeni wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ikitembelea mradi kujionea maendeleo ya ujenzi, ikitembelea kambi ya mkandarasi pale Fela, lakini pia kambi ya mkandarasi eneo la Malampaka ambapo ndipo hasa tulipo. Lakini pia wamejionea ujenzi, sehemu ya ujenzi wa mradi kipande ambacho tuta la reli imekwisha anza kutengenezwa mtazamaji. Lakini kabla ya yote hayo mtazamaji, kamati iliweza kupita katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Robert Gabriel, mhandisi huyu, na mara baada ya hapo iliweza kuanza rasmi ziara hii ambapo ilianzia pale Fela. Tutazame kwa kifupi alafu tutarejea hapa kusikiliza yale ambayo yamezungumzwa katika ziara hii.
Ulinzi maaskari, wananchi kule, kazi iendelee. Boda boda, bajaji, mama ntilie, kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Kwa hiyo ni kwamba East Africa Connectivity ni miradi inayowekwa ikiwemo SGR ni kuifungua nchi yetu pamoja na nchi jirani. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunalipongeza Bunge kwa maamuzi ya kimapinduzi, na uwepo wenu katika mkoa wetu ni kuzidi kuchagiza yale ambayo mmeyapanga, ambayo serikali itaendelea kuyasimamia na kuleta matokeo makubwa ya kimapinduzi.
Na mtazamaji, mara baada ya kujionea ujenzi, maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha tano katika kambi zote hizo mbili ambazo nimekutajia hapo awali na eneo la ujenzi wa tuta, kamati iliweza kupata wasaa wa kukaa na wataalamu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, lakini pia kwa upande wa mkandarasi kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Twende tukamsikilize meneja mradi wa kipande hiki cha Mwanza mpaka Isaka, Mhandisi Machibya Masanja, kwa ajili ya taarifa ya mradi na maendeleo ya mradi wenyewe.
Mradi umefikia asilimia 4.46. Pia mwenyekiti, kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, tumekuja tumeangalia plan ya tunavyo plan kwenye miradi mingine na hizo section. Mkandarasi ilibidi sasa tukubaliane naye kwamba awe na timu 4 ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye section ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ukiangalia kwenye karatasi yetu hii niliyowagawia ukurasa wa 14, umeonyesha kwamba kila timu itakuwa na kipande cha urefu kwa section ya kwanza ni kilomita 58, section ya pili na 68, ya tatu ni 65 na ya mwisho Mwanza ni 46. Kwa nini 46? Kwa sababu ndani ya jiji la Mwanza tunakuwa na structure nyingi kama Dar es Salaam ambazo ukiangalia kwenye mradi wetu sasa, hiyo ndo critical path ya section ya kutoka Isaka kwenda Mwanza. Pia mwenyekiti, tutakuwa na tunaunganisha bandari zetu ya Mwanza North na Mwanza South, na wenzetu wa upande wa meli wanajenga meli ya mizigo. Kwa na sisi tutapelekea mabeo yetu mpaka kwenye meli hiyo. Na mwenyekiti, mradi huu kwa section hii ya Isaka Mwanza una thamani yake ni trilioni 3.067 na mkandarasi mpaka sasa hivi alishalipwa IPC 2 na hatudai, na ukijumlisha na malipo ya awali bilioni 376 ambazo zilipwa kama advance payment. Kwa hizi IPC 2 amelipwa bilioni 65 jumla yake.